Wangapi wanataka salamu kutoka gavana? Timu yetu iko imara, ametuma deputy governor wake hapa, Bwana Wambua. Kwa hivyo pengine atapatiwa nafasi. Ile ingine ingesema nikiwa Kitui, Kindiki atakuja hapa. Kindiki. Wengine walitoka hapa wakaenda mpaka Mukothima, walipitia Sekuru, ni jirani yetu huyo Kindiki. Alafu akasema sija kufa moyo, bado nitafuta Kalonzo, sijui Kalonzo ni nini, sijui Kalonzo ako na timu mbaya. Hey, watafute mtu wa kudanganya, sio mimi. Enough is enough. Mimi nasema Kindiki, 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 wewe ni nitakaye tu. Sikia, mwambie Ruto, if both of you do not deliver the High Grand Falls Dam, Mheshimiwa Eugene, I just want to tell you, apart from hata Thwake Dam, hapa kuna Umaa Dam ambayo ingeleta maji ikatosha Kitui. They have not even done it. High Grand Falls ni project yangu na Kibaki ambayo tulisema ni Vision 2030. Maji ya kutoka inaitwa High Grand Falls hiyo Kibuka Dam ingeleta maji mpaka irrigation iingie mpaka Tana River. Wewe Kindiki, mwambie Ruto yako. Those two projects, this is not a bargaining issue. Hii barabara ya kutoka Kitui Mwingi bala yamekwa siku na mtu anaitwa CNN aache kudanganywa na Ruto bure. Atakisema naenda kuomba kuomba, na sioni CNN hapa leo. Wengine sasa utaanza kuwauliza nyinyi mko na sisi ama mko na sisi, ama sivyo? Kama CNN unadanganywa na Ruto, mwambie Kalonzo ndiye alianzisha through Sinohydro that project by now should have gone beyond Mwingi to Sekuru Maua. And that is what we did. Kivuka Dam, High Grand Falls Dam, Ruto alikutana na Prime Minister wa Uingereza akakubaliana kwamba even the British are going to give money to realize the 600 and 650 megawatts of steamer. Hiyo maneno Ruto anaenda kinyonga because anataka makontrakta wake waingie kule. That project is critical for the development of affordable electricity Kenya hii, in order tufanye mambo ya manufacturing with cheap cost of electricity. Lakini hiyo hamuoni wewe Kindiki na Ruto yako. Hata hivyo, karibuni Kitui, mujihisi mko nyumbani. Kitu gani Ruto anaweza kunipatia mimi? Mimi nilikuwa makamu wa Kibaki. The only thing naweza ni kiti hiyo ya Ruto mwenyewe, ama sivyo? Ama sivyo? Weke bila kingi na ilio nengwe Ruto. Kwa lama Ruto endaku kanamu ya nesa Malombe awe pale akaribie kuchukua mamlaka. Uongozi Ruto anapeleka Kitui from the 20th. Na sisi mtasikia vile tutakuwa tukiongea Ijumaa kule Nairobi. Nikipatiwa vile mbasa, nikipatiwa hiyo flag hiyo bendera kwanza ya Wiper, alafu nije niongee na hao jamaa wanipatie hiyo ingine ya United Opposition. Mukathe kama umembau. Mukathe kama umembau. Ya, karibu.
Kitui mwaseo mwesoinge wacha wachainge.
Huyu hawezi kutusalimia hivyo, huyo ni mdogo. Hey, unasalimia wale wadogo. Never mind.